Na kuwa shubiri. Kwingineko ni kuwa kumekuwa na visa vya utovu wa nidhamu katika chaguzi ndogo zilizoandaliwa nchini hivi majuzi, ikiwa imesalia takriban miezi 13 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Nyuzi joto za kisiasa zinaendelea kupanda kileleni na kutishia kulitumbukiza taifa kwenye lindi la ghasia za uchaguzi. Kutoka katika chaguzi ndogo za ubunge hadi za wadi, kumekuwa na visa vya uvunjaji wa sheria za kupiga kura zikiwemo tetesi za matumizi mabovu ya mamlaka ya polisi pamoja na wizi wa kura. Emmanuel Too anaarifu.
Kutoka uchaguzi mdogo wa hivi majuzi wa eneo bunge la Juja hadi Bonchari, pamoja na kisa hiki ambacho waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa alimzaba kofi afisa wa tume ya uchaguzi nchini IEBC wakati wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu na maeneo mengine kama vile eneo bunge la Kabuchai, wadi ya London mjini Nakuru na Rurii. Taswira moja imesalia: rabsha, vikosi vya maafisa wa polisi waliojihami juu chini, wengi wakisalia kulalamika.
Awe ni chifu, awe ni polisi, wajiondoe katika siasa za Bonchari, waache wananchi wa Bonchari wachague mbunge ambao wanamtaka.
By election zote zimefanywa taifa la Kenya, anatuma polisi kwa by election, polisi zaidi ya 1,000.
Kule Juja, shughuli ya kuhesabu kura ilisitishwa kwa zaidi ya saa 12 mnamo tarehe 18 Mei baada ya upigaji kura.
We don't want to hear that the officers in a station have refused to take instructions from the presiding officer.
We had more boots that were required on the ground. And the reason for this, I believe, is the state wanted to have its way.
Ingawa kila kituo cha polisi kilikuwa na maafisa wawili wa polisi, wengi walifurika nje ya vituo hivyo. Mkuu wa polisi Hilary Mutyambai aidha aliwapa heko maafisa wa polisi kwa ukakamavu wao, akiongeza kwamba visa vichache vilivyoripotiwa vitashughulikiwa.
Preparation phase includes security risk assessments and security surveys. From this information, and mostly this is done by the National Intelligence Service, where they will put the agents on the ground, they will go collect intel, and then when they come back with this intel, it will inform the decision by the security team on the number of officers to be deployed.
Ingawa chaguzi ndogo hushuhudia wapigaji kura wachache, uchaguzi mdogo wa Juja kwa mfano ulipata chini ya asilimia 20 ya wapigaji kura 115,000 waliosajiliwa.
People think that they're going to be clobbered or something like that. Then they hesitate.
The problem is in deploying officers, so many of them surrounding a polling center. From a psychological point of view, you get an impression that democracy is now being deemed like a security military exercise.
Huku ikisalia takriban miezi 13 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, sasa wadadisi wanaonya kwamba ikiwa jambo halitaweza kutendeka kuweza kuzuia vurugu ambazo zinashuhudiwa katika chaguzi hapa nchini, basi taifa litakuwa linaangalia mustakabali ambao hautaeleweka kwenda mbele. Na uchaguzi mdogo wa Kiambaa wa tarehe 15 mwezi ujao ukinukia, heka heka hizi za kisiasa zinatarajiwa kupanda hata zaidi.
I'm asking the police to protect us and to ensure that at the end of the day, they give us an equal opportunity so that we can be able to campaign in a peaceful manner.
The ones who are said to give instructions on what should or should not be allowed are the ones who need to reevaluate themselves.
Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Na mwana